Haleluya. Shalom. Bwana Yesu asifiwe, wadada, wa ndugu wapendwa, mahali popote mlipo, na mimi amani ya Bwana iko pamoja nanyi. Na karibu tena katika ibada letu la leo ambapo Bwana ametujalia neema tena ya kuongea maneno yake. Na kwa hiyo kabla tujaenda mbali sana, wacha nikukaribishe katika maombi machache, maombi ya kuanzia ibada letu la leo. Basi karibu katika maombi. Hebu tuombe. Ndugu Gabriel, karibu katika maombi. Tuombee ibada letu. Karibu. Unaweza ukasogelea hapa kabisa ukaombee hapa ili watu wakuone kwenye kamera. Ndio, karibu.
Basi wote tuingie katika maombi. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya neema yako na kibali chako cha siku ya leo. Basi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa imekupendeza watoto wako kukusanyika ili kuweza kufanya ibada hii na kuweza kuyajua maandiko yako na maneno yako. Bwana, tunalitukuza na kukushukuru. Asante kwa ajili ya kibali hichi. Tazama e Bwana, tunapokwenda kufanya programu hii katika neno lako, tunakualika uwepo wako, tunamwalika Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa neno, akatufundisha na kutufunulia yote yaliyo sirini na yale ambayo tunakwenda kuyaongelea. Bwana, tunaomba Roho wako akatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako, tawala mahali hapa. Tunakabidhi kila kitu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante sana, tunashukuru wapendwa. Leo ni siku ya maswali na majibu. Tumepata maswali kutoka kwa watoto wa Bwana, kutoka kwa binti na wana wa Mungu ambao wanahitaji kupata majibu ya maswali. Na bila shaka kama tujuavyo sote, kila swali lina jibu lake katika maandiko. Na maswali lazima tuyapokee. Kwa nini? Kwa sababu sisi si wa kwanza kupokea maswali. Mungu mwenyewe alipokutana na Musa, ukisoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Kutoka, Mungu alipokutana na Musa, Musa alimswali Mungu maswali na Mungu akayajibu. Mungu hakumtombokea Musa. Mungu hakumwambia Musa, we Musa huna adabu, mbona unaniuliza mimi maswali? Hujui kama mimi ndo Mungu? Hapana. Mungu alitulia akauliza Musa, unataka nini? Musa akauliza Mungu, wewe ni nani? Niambie kwanza jina lako. Mimi niko ambaye niko. Okay, sasa Mungu, nikienda kwa wana wa Israeli nikiwaambia mimi niko ambaye niko amenituma kwenu, hawataamini. Mungu akampa Musa ishara. Akamwambia ishara ya kwanza, una nini mikononi mwako Musa? Nina fimbo. Aya, tupa fimbo chini. Musa akatupa fimbo chini, fimbo ikageuka nyoka. Akamwambia aya, ishike kwenye mkia. Akaishika kwenye mkia. Akamwambia aya, weka mkono wako kwenye kwapa. Akaweka mkono kwenye kwapa, kuutoa hivi. Yaani Mungu kifupi akajibu maswali ya Musa. Kwa hiyo kama Mungu wa mbinguni alitulia mpaka sikie maswali na kuyajibu, sembuse sisi. Yesu alijibu maswali ya watu. Sababu Yesu na nakumbuka Petro bwana alikuwa mwanaume. Katika wanafunzi wa Yesu hakuna mtu ninayependa kama Petro. Sababu Petro yeye alikuwa kitu kikija rohoni anamuuliza papo hapo. Hey. Unajua Petro alikuwa mwanaume sana. Petro alitamani huyu mzee amenitoa huko. Anatuweka sote 12 hapa. Tunamfuata mfuata. Hivi kweli kuna nini? Tumeacha jamaa, tumeacha watoto, tumeacha wake. Tumfuate mfuate tu yeye. Twende Galilaya tunaenda. Twende Yeriko tunaenda. Yaani kama vile Pastor Obed achukua watu 12 hapa. Twende Sinza mnaenda. Twende Petro akamwambia mzee kaa kwanza chini. Hivi sisi tumeacha mali, tumeacha wake, tumeacha watoto, tumeacha familia. Hivi tunakufuatafuata tutapata nini? Unaona swali hilo? Yesu akamwambia Petro, usiwe na wasi. Usiwe na wasi. Kwanza mtapata mara 100 mkiwa duniani, pili mtapata uzima wa milele. Na sio hayo tu, na mengine mengi maswali ambayo waliuliza Petro. Yohana Mbatizaji mwenyewe ambaye alimbatiza Yesu na kumtambulisha, huyu ndiye mwana kondoo aondoaye dhambi ya dunia. Ilifika hatua naye akashakia. Akarudi tena. Bwana, mumuulizeni ule mzee, wewe ndiye tunayesubiri au tusubiri mwingine? Kwa hiyo maswali katika mwendeleo wa maisha ya imani yapo daima, na sisi kama watumishi lazima tujibu kwa maswali yenu. Kwa hiyo karibu kwa maswali na tuko tayari kuyajibu. Leo kuna baadhi ya maswali ambayo tutakayoyajibu kulingana na maandiko, sababu swali likiulizwa kimaandiko linajibiwa pia kimaandiko.
Maandiko.
Haya basi, wacha nimkaribishe mpendwa hapo akatusomee swali la kwanza. Karibu. Swali la kwanza linasema nini?
Swali la kwanza linasema, kama Lucifer aliumbwa mkamilifu na Mungu, Ezekiel 28:14, 13, 14, yaani Mungu alimuumba hana dhambi, uovu ulionekana ndani yake, uovu ulioonekana ndani yake ulitokea wapi?
Okay, very nice, very good question. This is one of the best. Anauliza swali, kama Lucifer aliumbwa ni mkamilifu, si ndio hivyo?
Ndio.
Kama Lucifer aliumbwa ni mkamilifu na Mungu, ule uovu uliotokea ndani yake ulikuja wapi? Chanzo cha uovu ndani ya Lucifer kilitoka wapi? Na wakati aliumbwa ni mkamilifu.
Kamilifu.
Na Mungu anapoumba kitu kikamilifu, maana yake kweli kweli ni kikamilifu. Sasa ile chembe chembe ya kiburi ya kutaka ainuke awe sawa na Mungu, si ndio swali lenyewe hilo? Chanzo. My God, my God. Nimesema ni swali nzuri sana. Chanzo ilitoka wapi? Sasa niwatahadharishe kidogo kabla sijaanza kujibu. Hili ni swali nzito na ni mfupa mzito, na tutaujibu kulingana na maandiko. Kwa hiyo iweni tayari, kokoteni misuli na fungeni mikanda ya suruali. Haleluya. Turudi basi kwanza hapo kwenye Ezekieli 28. Hebu soma hapo Ezekieli 28 anza mstari wa 14. Ezekieli 28
Ezekieli sura ya 28 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, wewe ulikuwa kerubi
wa 14. Yes. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye.
mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Mstari wa 15.
Soma 15.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa.
Ulikuwa mkamilifu, ndo hapo nafikiri swali limekuja hasa. Endelea.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Okay, simamia hapo. Hii verse ya Biblia ambayo tumesoma Ezekieli 28 14 mpaka 15. Sawa? Inaongea kuhusu mfalme wa Babiloni Tiro. Lakini hii verse jinsi inavyoongea kuhusu mfalme wa Babiloni Tiro, moja kwa moja inabashiri kuongea kuhusu shetani. Nafikiri Wakristo wote tunafahamu hilo kwamba hapa ijalishi anaongelewa mfalme wa Babiloni ya Tiro, lakini anayeongelewa hapa ni nani? Ni shetani. Sasa huyu shetani kama isemavyo Biblia, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Tunajua sote malaika waitwao kerubi. Kerubi ni aina ya malaika. Aina za malaika ni nyingi, na kerubi ni moja miongoni mwa aina za malaika. Sasa huyu hakuwa kerubi tu, lakini alikuwa kerubi afunikaye, yani anayekaa kwenye uwepo wa Mungu. Si mnajua makerubi vizuri jamani? Mnajua wana mabawa mangapi na mnajua kazi za ile mabawa yao. Kwa hiyo mimi sitaki kuenda huko sana. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Shetani akawekwa hata akawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Mlima mtakatifu wa Mungu ni mahali anapokaa Mungu. Ina maana shetani wakati huo anaitwa Lucifer alikuwa na cheo kikuu katika utawala wa Mungu. Naendelea hapa. Nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Alikuwa akitembea kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hata uovu, alikuwa mtakatifu hata uovu ulipoonekana ndani yake. Sasa huu uovu ulioonekana ndani yake ulitoka wapi? Si ndio swali hilo? Hebu fungua kitabu cha Isaya. Hallelujah, glory to God. Isaya 14.
Isaya 10.
Isaya 14, Isaya 14. Uovu ndani ya Lucifer ulitoka wapi? Isaya 14 mstari wa 12.
Isaya sura ya 14 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Hayo maneno naomba tuyakariri vizuri, sababu mbele kuna swali lingine eti mbona shetani anaitwa nyota ya asubuhi na Yesu naye anaitwa nyota ya asubuhi. No, hilo ulikariri vizuri hilo. Nyota ya alfajiri Mwana wa, endelea. Anza mwanzo, anza 12.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, nyota ya alfajiri. Kuna tofauti kati ya alfajiri na asubuhi. Nafikiri nyinyi Waswahili kuliko mimi. Endelea. Yeye siyo nyota ya asubuhi, bali ni mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi,
Yeye ni nyota ya alfajiri, mwana wa Aha.
asubuhi.
Endelea sasa, endelea.
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
ewe uliyewaangusha mataifa.
Mstari wa 13.
Endelea.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua.
nitakiinua kiti changu
Alisema moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu cha enzi
juu kuliko nyota za Mungu,
juu kuliko nyota za Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
na nitaketi ule ule mlima. Eti yeye sasa ataketi juu ya mlima
katika pande za mwisho za kaskazini.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Nitapaa kupita vipimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Nitafanana na yeye aliye juu. Kumi na ngapi hiyo?
14.
14. Umefika mwisho. Hapo ndo kulianza tatizo la Ibilisi. Kwanza kabisa nataka niwaambie kitu kimoja. Kilichomwangusha shetani ni kiburi. Kwanza kabisa tukubaliane hilo. Tutajua hii kiburi ilitoka wapi, tutajua hii chembechembe ilitoka wapi, ila nataka kwanza mkaelewa ya kwamba kilichomfanya shetani mpaka akatupwa ni kiburi. Ndio maana ndugu mpendwa unayenisikiliza, dada uliye hapa, ukiona kiburi inaingia ndani yako, maana yake ni shetani mwenyewe ndani yako. Hakuna ugonjwa mbaya kama kiburi. Yaani unafika tu unadharau wengine. Hey, unafika tu wewe unataka uwe juu ya wengine. That is very very dangerous. Kiburi inabashiri shetani mwenyewe. So unasikia hapo inasema akasema moyoni. Na hiyo inatoka wapi? Moyoni. Kiburi ni tofauti na wizi, sababu mwizi yeye ataiba mkono utaonekana, lakini kiburi hiko moyoni. Ina maana tunaweza tukakae na wewe miaka 20, miaka 10 na unajaa kiburi na unadharau kila mtu moyoni na watu bila kutambua. Ndio maana kiburi ni jambo mbaya sana, ndilo lililosababisha anguko la nani?
La shetani.
La shetani. Kwa hiyo wote ambao wamevamiwa na pepo ya kiburi, nitumie mwanya huu kuambia ya kwamba Bwana awaponye na pepo hiyo. Ondokeni katika pepo hiyo.
Amen.
Usidharau mtu, ijalishi jinsi alivyo. Hata awe mlemavu usimdharau, hata awe mtu maskini usimdharau, hata awe zaidi maskini milioni kuliko wewe, usidharau mtu au yoyote, sababu hiyo pepo hiyo inabashiri shetani mwenyewe, ibilisi mwenyewe ndani ya mwanadamu. Kiburi ni kitu kibaya sana, na hata katika maisha ya kijamii, mkiwa na mtu ambaye anajaa kiburi, hasa upande wa wanawake, mkiwa na mwanamke ambaye anajaa kiburi, kazi yake ni kudharau wengine, kazi yake hata katika kanisa, mkiwa na watu wenye kujaa kiburi, hilo kanisa haliende mbali. Hilo kanisa linaharibika kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu kiburi ni shetani mwenyewe. Na mtu akiwa na kiburi, hata umuonye hawezi sikia, hata umpe maelekezo hawezi tenda. Ndio maana katika makanisa tuna watu wa kiburi, tunawachunguza na kuwahoja vikali. Yaani bora utembee na mkunywa pombe kuliko kutembea na mtu wa kiburi. Mwanamke hasa akiwa na kiburi, wewe. Nimeona wanawake wa kiburi mimi wanakutazama kwa jicho la pembeni, yani anakudharau, alafu midomo ile anaibinua kidogo, alafu vidole, yani kiburi wewe ni mbaya mno, mbaya sana, kama ndio iliangusha shetani mwenyewe. Kwa hiyo wanawake haswa nyinyi wadada na wadugu pia, hacheni kiburi. Kuna jambo hapa nataka nianze kuonyesha. La kwanza kabisa, Mungu ni Mungu mjua yote. Hakuna jambo ambalo Mungu hajui, na hii ndio maana anaitwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anajua yote, na Mungu alijua yote kabla hajakuwa yote. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa kiasi kwamba hakuna maneno tosha ya kuelezea ukuu wake. Mungu hawezi pigana na shetani, hapana. Yeye ndiye aliyeumba nani? Shetani. Yeye ndiye aliyemfanya shetani awe shetani. La mouchoir là c'est pour moi. Sasa yeye Mungu hana uwezo tena wa kuanza kupigana na ibilisi, hapana. Yeye anachofanya sasa, Sababu Ibilisi ni mtu wake, anatoa orders. Hebu tuangalie. Ukiumba simu, unaweza ukapigana na simu?
Hapana.
Hapana. Ukitaka kuiharibu, mtapigana? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye uliyeiumba. Kuna mwana falsafa mmoja alikuwa anasema hivi: nikiumba kitu changu, kile kitu kilichoumbwa hakitajua kama kipo. Na kitu kilichoumbwa kikijua kama kipo, ina maana mimi niliyekiumba sipo. Unaona hiyo falsafa aliyoeleza? Akatoa mfano, mtu akiumba kikombe cha kunywia chai. Kikombe kilichoumbwa cha kukunywia chai hakina uwezo wa kujua kama aliyekiumba yupo. Kwa nini? Kwa sababu aliyekiumba ndo ana uwezo pekee wa kujua kama yeye yupo na kile kikombe kipo. Hivi mnaelewa hii falsafa vizuri? Sasa kwa mantiki hiyo, Mungu na yeye ana uwezo mkubwa kuliko shetani. Shetani ni kama katoni tu. Kwa hiyo Mungu hawezi akapigana na Ibilisi, sababu yeye Mungu anajua yote na alijua yote kabla ya mwanzo na anafahamu kila kitu. Hivi Mungu anafahamu mpaka hesabu ya nywele zako. Kwa hiyo hakuna jambo la surprise kwa Mungu. Huwezi shitua Mungu. Hakuna asilolijua Mungu. Ndio maana wacha Mungu aitwe Mungu. Kama leo ninasimama hapa, Mungu alijua leo nitasimama hapa. Kama leo uko hapo, Mungu alijua leo utakuwa hapo. Kwa hiyo hakuna jipya. Kuna mtu mmoja alitaka kusurprise Mungu mpaka akasema nitatembea kwenye magoti hapa mpaka kanisani ili kwamba Mungu aone kabisa nimetoka damu magotini. Akamwambia wewe, you can't surprise God. God knows everything. Mungu anajua kila kitu. Anajua mpaka hesabu ya nywele zako. Amen. Kwa hiyo shetani hawezi kusurprise Mungu. Nimesema huo ni mfupa. Shetani hawezi kusurprise nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu kama Mungu alijua kile ambacho shetani atakuja kufanya. Hebu soma Waebrania. Waebrania 4:13. Biblia inasemaje hapa? Waebrania 4:13.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 13.
4 mstari wa 13. Yes.
Neno la Bwana linasema, wala hakuna kiumbe kisicho wazi mbele zake,
Hakuna kiumbe kisicho wazi mbele zake.
lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake.
Vitu vyote viko utupu na wazi machoni. Hakuna kitu ambacho Mungu ni mkubwa sana tena sana. Mungu, yani Mungu ni vigumu kupata maneno ya kibinadamu ili kuonyesha jinsi gani Mungu alivyo mkubwa. Amen.
Amen.
Ukubwa wa Mungu ni zaidi ya maneno, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba mpaka lugha. Kwa hiyo lugha tulizonazo sisi hazitoshi kwa kuweza kueleza ukuu alio nao Mungu. Kwa hiyo nataka kwanza uelewe shetani ni nini. Ni katoni kadogo tu mbele za Mungu. Ni kama vile katoni mbele ya bahari. Toni moja, toni katika bahari. Kwa hiyo shetani ni mtoto mdogo sana. Sababu Mungu ndiye aliyemuumba. Haleluya. Kwa hiyo shetani asingefanya jambo la kumshtua Mungu au la kumsurprise Mungu, sababu Mungu ndiye aliyeumba shetani. Soma Yohana. Fungua Yohana 21:17. Yohana 21:17. 21:17. Hii chembe chembe ilitoka wapi? Aha.
Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 17.
Yeah.
Neno la Bwana linasema, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Neno la Bwana linasema, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda?
Akajibu nini Petro?
Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote.
Bwana, wajua yote. Unaweza ukasimamia hapo. Akamwambia Bwana, wewe wajua yote. Kwa hiyo kifupi kwanza ambacho nataka nidhibitishe hapa ni kwamba Mungu muumba wa mbingu na nchi anajua yote.
Yote.
Hakuna alichofanya shetani asichokijua nani? Mungu. Okay, hiyo nafikiri tumeliseti vizuri. Twende sasa tupige hatua nyingine. Hii chembe chembe ilitoka wapi? Ndiyo tunakubali Mungu anajua yote. Hii chembe chembe ilitoka wapi? Hey. Okay, hatua ya pili inayofuata ni hii. Mungu kama Mungu, amen.
Amen.
Katika uumbaji wake yeye kama yeye alipokuwa mwenyewe, sababu Mungu hakuanza mwanzo. Unaona hapo sasa eh?
Mungu hakuanza na mwanzo. Mwanzo ni mwanzo wa uumbaji, sio mwanzo wa Mungu. Ina maana Mungu alikuweko kabla ya mwanzo. Ndio hili inaitwa umilele. Mungu aliweko, yani mwanzo ni sehemu tu katika ule mzunguko wa mpango wa ukombozi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu kabla shetani hajaumbwa, Mungu kabla dunia haijakuweko, kabla kuzimu haijakuweko, kabla tujakuweko, alikuwa na sifa zake. Unanipata vizuri hapo? Na Mungu alikuwa na sifa zake ambazo lazima azitimize. Na miongoni mwa sifa za Mungu kuna sifa ya ukombozi. Unanifuata vizuri hapa? Chembe chembe ya uovu wa shetani ilitoka wapi? Si ndio swali?
Ndio.
Okay, good, very nice. Miongoni mwa sifa zake kulikuwa sifa ya uponyaji. Miongoni mwa sifa zake kulikuwa sifa ya baba. Hii sifa ya baba hii, Mungu akasema mimi ni baba. Nitafanyaje sasa? Baba lazima awe na watoto. Mimi ni Yehova, yaani Mungu Baba. Baba lazima awe na watoto, hata niumbe. Ndio akaumba mwanadamu ili yeye Mungu aje kuwa nani? Baba. Nifuate vizuri hapo. Sasa katika viumbe vyote vya uhai alivyoumba Mungu, nafikiri sote tunajua Mungu ni mkombozi. Sasa huwezi ukawa mkombozi kama hakuna watu utakaowakomboa. Sababu Mungu hana mwanzo. My God, my Lord, my Jesus. Hakuna mahali eti Mungu alianzia hapa. Hapana. Vyote alivyo Mungu alikuwa hivyo hivyo, sababu Mungu haendelei. Mungu hana development. He can't develop because he knows everything before the beginning. Kwa hiyo hakuna maendeleo eti Mungu leo alikuwa 10%, sasa amefanya maendeleo, Mungu amekuwa sasa 20%. Hapana. Yeye Mungu hawezi endelea. Yeye Mungu ni yote katika yote, kabla ya yote hayajakuweko. Na Mungu hakuanzia kwenye mwanzo, ila yeye alikuwa kabla ya mwanzo haujakuweko.
Amen.
Na sifa zake yeye Mungu hazikuanzia shetani alipoumbwa. Sifa zake zilianza kabla shetani hajaumbwa. Sasa bila kusoma verse nyingi sababu maswali ni mengi. Katika viumbe alivyoumba Mungu, aliumba viumbe vyenye uhai na viumbe ambavyo havina uhai. Sawa? Katika viumbe vya uhai, viumbe viwili vilipewa uwezo wa kujichagulia. Chembe chembe ilitoka wapi? Si ni hivyo? Mungu alimpa malaika uwezo wa kuchagua, na Mungu alimpa mwanadamu uwezo wa nini? Wa kuchagua. Na nafikiri hilo sote tunalijua kwamba malaika walianza kuasi hata kabla ya shetani hajaja, kulingana na maandiko. Mpaka Mungu akawafunga. Si wale waliofungwa na Mungu wakawekwa kwenye mto wa Efrati. Walianza kuasi kabla hata shetani hajaanza siasa. Ina maana malaika kama malaika pia walikuwa na uwezo wa kuchagua. Ndio maana shetani alipowapiga siasa wakakubali. Walikubali kwa nini? Kwa sababu pia walikuwa na hiari ya kuchagua. Na mwanadamu pia naye anapopigwa siasa na shetani anakubali. Anakubali kwa nini? Kwa sababu pia ana uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo hiari la kuchagua lile Mungu aliachia wanadamu na malaika pia. Nisikilize vizuri hapa. Haleluya.
Amen.
Nataka uelewe kitu kingine hapa. Mambo yote, Biblia ndio inasema, mambo yote yanatendeka kwa wema wa nini?
Wa Mungu.
Kwa wale wanaomtii Mungu. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linaenda kinyume ya mpango wa Mungu. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Nisikilize. Hebu soma kitabu cha Isaya. Isaya 63:17.
Isaya 23.
63
Isaya 63 mstari wa 10, Isaya 63 mstari wa 17, neno la
17. Ya uone jinsi gani Mungu alivyoachilia pepo wabaya. Amen. Ili kutimiza mpango wake. Enda soma tu hapo, soma. 63:17.
63:17, neno la Bwana linasema, E Bwana, mbona umetukosesha njia zako,
E Bwana, mbona umetukosesha njia zako,
ukatufanyiza kuwa na mioyo migumu hata tusikuogope?
ukatufanyiza kuwa na mioyo. Mungu aliwafanyia wana wa Israeli wawe na mioyo migumu.
Mioyo migumu hata tusikuogope.
Endelea. Hata tusikuogope. No, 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 simamia hapo. Which means Mungu anaweza akafanye mtu kumwasi yeye kwa lengo la kutimiza mpango wake.
Mungu anaweza akakupe roho ngumu. Soma, simama kidogo. Soma hiyo Isaya 64 mstari wake wa 7. 64 mstari wake wa 7.
Tena hapana aliitiaye jina lako ajitahidie akushike, kwa kuwa umetuficha uso wako,
Kwa kuwa umetuficha uso wako.
nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu.
Mungu aliwaficha uso na akawakomesha. Mungu kwanza ndiye aliyewaficha uso. Baadaye tena akawafanya nini? Akawakomesha. Nani aliyefanya ugumu moyo wa Farao? Soma kitabu cha Kutoka 9:12. Kutoka 9:12. Angalishe, nimesema ni mfupa mgumu huu. Ndio maana acha Mungu aitwe Mungu. Na watu lazima wajue hivi, tunaokolewa kwa neema. Ni Mungu tu, ni mpango wa Mungu tu. Yote tuna twende. Kutoka 9:12.
Kutoka 9:12 neno la Bwana linasema, Bwana akaufanya mgumu moyo
Bwana akaufanya ugumu moyo wa nani?
wa Farao.
Aliyefanya moyo wa Farao uwe mgumu ni nani?
Ni Bwana.
Ndio maana mtu mmoja akaniuliza swali, kwa nini Mungu aliruhusu wana wa Israeli wapate mateso miaka 40? Mungu haulizwi swali. Yeye ni, sitaki niseme ni dikteta. Sawa? Yeye ni kiongozi wa kweli. Akisema A ibaki kuwa A, full stop.
Hey.
Wewe amini, achana na maswali. Yeye Mungu ndiye alifanya moyo wa Farao kuwa nini? Mgumu. Yaani jinsi wa Misri walikuwa wanaongeza kazi kwa wana wa Israeli, Mungu ndiye aliyesababisha ugumu. Endelea, soma. Soma Biblia. Si Biblia hiyo. Kutoka 7:3. Hapo hapo tu, Kutoka 7:3.
Kutoka 7:3.
7 7:3.
Neno la Bwana linasema, nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao,
Neno la Bwana linasema, nami nitaufanya ugumu moyo wa Farao.
nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri.
Huyo ni Mungu mwenyewe ndiye anayejitapa, mimi Mungu nitaufanya ugumu moyo wa Farao asisikie maneno yangu. Ina maana nini hapa ndugu zangu? Mungu ana mbinu zake zote awezazo kuzitenda ili kutimiza mpango wake. Alikuwa na sifa ya kuwa mkombozi.
Mkombozi.
Twende Kutoka 8:15.
Kutoka 8:15 neno la Bwana linasema, lakini Farao alipoona ya kuwa pana nafuu, akaufanya moyo wake kuwa mzito,
15. Akafanya moyo wake kuwa mzito.
asiwasikize.
Basi ishia hapo. Asiwasikize. Cha kwanza nataka mjue hivi, you can't surprise God. Huwezi shitua Mungu. Sawa? Na mapepo yanajua hivyo. God, Mungu yeye Mungu anajua kila kitu kuanza mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hakuna kitu jipya hapa ambacho unaweza ukafanye kwamba I will do this na Mungu atashtuka. Mungu atasema wow, Pastor Obed amefanya hiki, Pastor Obed kabisa. No, you cannot. Jambo pekee la kufanya ni kutii neno na kuliishi. Sababu yote katika yote tunatembea katika mpango wa Bwana. Sasa sikiliza. Niliwaambia mwanzoni ya kwamba Mungu aliwapa malaika na wanadamu uhuru wa kuchagua. Lakini sasa sisi kama Wakristo, ijalishi uhuru wetu wa kuchagua, tunachagua chini ya mpango tena wa Mungu. Sababu hata ukiwa Mkristo, neno likija leo, I'm asking you, kati ya kuiba na kutokuiba, wewe kama Mkristo unachagua nini?
Kutokuiba.
Kutokuiba. Kwa nini unachagua kutokuiba?
Neno la Mungu linaagiza.
Lakini umetumia hiari lako, si ndivyo?
Ndiyo
Ina maana hiari lako tena liko chini ya milki ya neno la Mungu.
ya Mungu.
Hivyo tena ni hiari tena. Sasa hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Ina maana hii chembe chembe ilitoka wapi? Swali si ndio hilo? Nimeshaonyesha maandiko. Chembe chembe ya uovu ndani ya shetani ilitoka katika hiari lake yeye shetani, lakini Mungu alikuwa anajua. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Chembe chembe ya uovu ndani ya shetani ilitoka ndani yake yeye shetani kupitia hiari lake, lakini Mungu alikuwa anajua. Na pia lazima ingekuwa hivyo ili kwamba sisi tuje kukombolewa, sababu mipango yote ya Mungu ilipangwa kabla shetani hajaumbwa. Do you see how God works? Mungu alipangilia Itakuwa hivi, Langi ataenda hivi, ataenda Dar es Salaam, atafika one of us here. Anajua mpaka nywele zetu.
Amen.
Unajua huko. Kwa hiyo God knows everything and God has a plan. Mungu ni mtu anatembea na plan. Mungu ana mpango wake, na mpango wa ukombozi umelala, le plan de la rédemption est à l'intérieur des plans de l'éternité de Dieu. Kwa hiyo huu mpango wa ukombozi huu uko hapa katikati, mais le plan vient de l'éternité. Unaona hapo ndugu, inafika hapa katika ukombozi, ukombozi unaisha, inaendelea tena. Kwa hiyo Mungu ni Bwana mipango. Dieu ne fait rien au hasard. Même Jésus n'est pas venu mourir au hasard. Jésus connaissait tout ce que pour qui il va mourir. Sasa watu wanafikiri labda Yesu alikuja tu, nitakufa tu, je vais seulement mourir, quiconque croira, je vais. Non, Dieu ne fait rien au hasard. Mungu ni Mungu wa mpango.
Amen.
Hata vile alivyokuja, alikuja anajua naenda, nitafia fulani na fulani na fulani na fulani. Na wale wote ambao Mungu alikuja kuwafia wataokoka, wapende wasipende. Hakuna hata mmoja atakayepotea. Sasa huu mpango, hii chembe chembe ya uovu ndani ya shetani ilitoka ndani ya shetani, lakini Mungu alikuwa anajua.
Anajua.
Chini ya mpango tena wake yeye, sababu Mungu ndiye baba. Wewe unaweza ukafanya kitu wakati mimi ndiye babako, na yeye ana sifa ya kuwa nani? Mkombozi. Si vile imeandika Mungu ni mkombozi wetu. Mungu mkombozi zote, iwe tumaini letu la zamani zote. Hiyo wimbo si tenzi za rohoni, eh? Kwa hiyo Mungu il est sauveur, et pour être un sauveur il faut qu'il y ait des perdus. Sasa wewe ambaye utakuja kuokoa lazima kuwe waliopotea. Sasa utakuwa mkombozi vipi na wakati hakuna watu waliopotea? Kwa hiyo lazima kuwe watu waliopotea ili kwamba wewe uje sasa kuwafanya nini? Kuwakomboa. Na utakapowakomboa ndio sasa uitwe nani? Mkombozi. Mpango wa Mungu wa ajabu, le plan merveilleux de Dieu. Na sisi kama Wakristo, ndio maana mtu yeyote akikomaa katika Ukristo hawezi pigana na mwenzake, jamais au grand jamais, parce qu'il connaît tout concourt pour le bien de ceux-là qui craignent l'Éternel. Yote ni kwa ajili yetu sisi. Sasa you can't fight my brother, sababu unajua hilo. Wakati unapofahamu hilo, unapofahamu tuko chini ya mpango wa Mungu, unapofahamu kuko watu lazima watapotea, ils sont là, hawawezi kukwepa, lazima watapotea. Même si on les prêche comment, ils iront en enfer. Même si on fait quoi, ils sont là. Sasa watu kama hao, sisi wakati tunawajua, wakati tunawatambua, kikubwa ni kuishi nao. Unafikiri Yesu hakukuwa anajua Yuda Iskariote? Jésus connaissait Judas. Na alikuwa anakula naye na mpaka akampatia kesi. Wewe utakuwa unachunga nini? Pesa. Na anajua. Wakati ule mwanamke alikuja kumimina mafuta juu ya Yesu, c'est Judas qui avait parlé. Non, cette femme a mal fait. On pourrait prendre cette huile pour aller le vendre. Yuda, sababu nani? Yuda alikuwa anaiba nini? Pesa. Il était un voleur. Et parce qu'il avait la caisse. Et Jésus connaissait ça. Et Jésus n'a pas réprimandé nulle part. Umesoma kwenye Biblia kwamba Yesu anamkemea Yuda alikuwa anaiba pesa kwenye kesi? Hapana. Un jour on leur demandait l'impôt. Ils ont manqué l'argent. Est-ce que Yesu angikosa pesa? Okay. Allez là où la nenda utazue pale utapata samaki, alafu chukue pesa ndani ya kinu samaki uje ulipe. Yuda alikuwa anaiba. Yuda mwizi wa pesa kwenye account, na Yesu alikaa naye hivyo hivyo. Ai, wacha Yesu aitwe Yesu bwana. Yesu ni mtu wa ajabu, eh? Kwa hiyo na ni mpango wake. Yesu asingefukuza Yuda. Kwa nini? Kwa sababu ni mpango wake, lazima afe. Yesu kama asingekufa leo tungekuwa wapi? Il devrait obligatoirement mourir pour que nous soyons sauvés. Alors il a fallu que Judas soit là. Ndio maana ilibidi aikale naye. Et ils sont partis avec lui, ils ont fait tout avec lui, il lui a donné la caisse, ils ont fait toutes choses, et Dieu connaissait celui-ci, il a la mission de me tuer. Parce que Jésus connaît tout. Na mpaka wakala naye, wakaenda popote pale, mpaka kaza akampiga busu. Et Jésus connaissait Judas ira en enfer. Yuda hakwenda mbinguni. Mais il est resté avec lui. Unaona hapo kikubwa ambacho kila Mkristo anapaswa ajue. Kwa hiyo unapotambua njia za Mungu na utaratibu wa Mungu, my friend, you can't fight with people. Kwa hiyo kifupi ni hiki. Mungu ni wa ajabu na mipango yake ni ya ajabu. Na amalizia hili swali kujibu kusema kwamba chembe chembe ya uovu ndani ya shetani ilitoka katika hiari lake shetani, lakini Mungu alikuwa anajua Sababu yeye Mungu ni mkombozi, lazima sifa yake ya ukombozi itimilike. Amen.
Amen.
Nafikiri tumemaliza swali la kwanza. Twende kwenye swali la pili.
Swali la pili. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili, tunaona wakati Mungu anaanza kuumba ulimwengu, kabla hajaumba nuru, Biblia inasema giza lilikuwepo.
Ndio.
Hili giza ni la namna gani na lilitokea wapi?
Okay, very nice. Hili giza ni la namna gani na lilitokea wapi? Hilo ndio swali hilo. Kitabu cha Mwanzo, fungua Mwanzo, Genesis.
La Genese.
Mwanzo, Mwanzo, Mwanzo. Ah, mimi najua wewe hujue Kifaransa. Mwanzo 1:1 mpaka 2. Okay, soma hapo hapo. Tuone hilo giza. Si ndio hivyo?
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Bwana linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Neno la Bwana linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza lilikuwa juu ya uso.
wa vilindi vya maji.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu
Roho ya Mungu inatulia juu ya uso wa maji.
ikatulia juu ya uso wa maji.
Sasa swali ni hilo giza, si ndio hivyo eh?
Ndiyo.
Ambalo lilikuwa juu ya vilindi vya maji lilitoka wapi? Si ndio swali hilo sasa?
Ndiyo.
Jamani, maswali mazuri sana. Na mimi mwenyewe ninawaalika, karibuni na maswali. Unajua mimi napenda sana maswali. Yaani napenda sana maswali. Ndugu yangu, nikueleze kitu kimoja. Mungu kama nilivyosema awali hakuanza na uumbaji. Alikuweko kabla ya uumbaji kuanza. Ina maana kabla ya mbingu na nchi kuwepo, Mungu alikuwepo na alikuwa anaishi. Giza ni nini? Na giza limetokana na lilitoka wapi? Si ndio swali hilo?
Ndiyo.
Soma Yohana 17. Yohana 17:5.
Yohana 17.
17:5.
Yohana 17:5, neno la Mungu linasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja. Sasa Jésus qui parle. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa
Kwa utukufu ule niliokuwa nao
pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
pamoja nawe kabla. My God, my God.
Ya ulimwengu kuwako.
Kabla ya ulimwengu kuwako. Jésus était avec Dieu. Kabla ya ulimwengu kuwako. C'est Jésus qui parle, c'est pas moi, c'est pas Langi. Baba amtukuze yeye kama jinsi alivyomtukuza kabla ya ulimwengu.
Kuwako.
Soma Mwanzo 1:2. Rudilia tena hapo. Mwanzo 1:2. Mwanzo 1:2.
Mwanzo 1:2, neno la Mungu linasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa
Rudilia tena hapo. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
tena utupu,
No, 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 no. Let's go slowly. Let's go slowly. Tuhesabia hayo maneno. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
ukiwa tena utupu.
Niambie ukiwa maana yake nini?
Ukiwa ni mahali ambapo hapana kitu, yani pako pekee.
Pako pekee.
Pekee
Haleluya. Sasa hapa ndo nataka muelewe kitu hapa. Ndio maana kuelewa maandiko inabidi tu mpaka Roho Mtakatifu. Ndio maana wale watu walishindwa kuelewa Yesu. Yesu alipowaambia hivi, msipokula mwili wangu na kunywa damu hamna uzima wa milele.
yangu.
Watu walifikiri kama Yesu ni mtu wa kula watu na kunywa damu za watu. Wakashindwa kuelewa maandiko kama Yesu anamaanisha msipokula neno langu na kusafishwa kwa damu ya neno hamtapata uzima. Kwa hiyo kuelewa maandiko, unajua pale Yesu alikuwa na wanafunzi 70 na ngapi? 70 nafikiri. Alipotamka hilo neno nafikiri 60 nao wakaenda. Wakabaki wanafunzi 10 na ngapi? 12. Où sont partis les restes des disciples de Jésus? Walienda wapi? Parce que Jésus était avec eux. Unasikia pale ndugu yangu? Lakini ils sont restés seulement 12. Wale wengine walienda wapi? Na walienda kufanya nini? Yesu akauliza wale wengine 12, na nyinyi mnasubiria nini? Vous allez aussi partir? Akasema hapana baba, twende kwa nani? Kwako ndo kuna maneno ya u.
Ya uzima.
Ya uzima.
Kwa hiyo haya maneno ya uzima kuyaelewa inaomba tena mpaka nini? Roho Mtakatifu. Rudilia hapo, endelea tena. Mwanzo 1:2.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupwa.
tena utupu,
Hiyo ni nchi.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nchi hiyo ni nini? Ni nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Ni nchi tena utupu.
Sasa mimi nataka nichukue kitu fulani hapa. Katika kikombe, okay, cha kunywa maji, tukiweka ndani maji, hicho kikombe kiko utupu.
Hapana, hapana,
Unajua sisi lazima tuende na maandiko. Nikichukua kikombe cha kunywa maji, nikiweka maji ndani, je, hicho kikombe kiko utupu?
hapana.
Hapana, hakiko utupu. Kwa nini? Kwa sababu ndani kuko maji. Sasa rudilia tena Mwanzo 1:2. Hata tena hapo hapo.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Endelea, endelea, tufanye haraka sasa inaenda.
na giza lilikuwa juu ya uso
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
wa vilindi vya maji.
This is what the question is. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, lakini roho, jua, giza lilikuwa juu ya vilindi wa uso wa vilindi vya maji.
Utupu, giza ya uso wa vilindi vya maji.
And now ask yourself 100 questions. Hilo giza limetoka wapi? Si ndio swali? Na hayo maji nayo yametoka wapi? Na ni maji gani? Sababu nchi ilikuwa utupu. Wende Efeso, Waefeso 1:4. Waefeso 1:4. Haleluya, asante Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu anatupenda. Waefeso 1:4 hadi 5.
Kwa Efeso 1 mstari wa 4 hadi wa 5, neno la Mungu linasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
Hadi wa 5, soma tu hapo. Kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu,
ili tuwe watakatifu,
ili tuwe watakatifu,
watu wasio na hatia mbele zake
watu wasio na hatia mbele zake katika pendo,
katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua
kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake.
ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake.
Ruka Yohana 7:15. Yohana 7:15. Hili giza ni nini? Si ndio swali hilo? Unajua mimi sitaki kutoka kwenye swali. Yohana 7:15, haraka haraka ndugu, tuingilie maswali mengine.
Yohana 7:15 7:5, neno la Mungu linasema, maana hata nduguze hawakumwamini.
7:5, 7:5. Neno la Mungu linasema maana hata ndugu hawakumwamini. Yohana 17:5.
Yohana 17.
Yohana 17:5, sio hapo. Yohana 17:5.
Yohana 17:5, neno la Mungu linasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Kabla ya ulimwengu kuweko, kabla ya ulimwengu hujakuwepo, Yesu alikuwa na utukufu na alikuwa pamoja na Mungu. Kifupi cha hili giza ni katika Yeremia 4:23-24. Na tunabakia tu nyingine verse moja alafu tumalize hiyo.
Yeremia 4
Yeremia 4, Yeremia 4:23.
20, Yeremia 4:23, 24, neno la Mungu linasema, naliangalia nchi na tazama,
Ndio. Naliangalia nchi na tazama, lilikuwa ukiwa, haina watu.
ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru.
Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru.
Naliangalia milima, na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko.
Naliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huku na huku. Ishi hata hapo tu. Ina maana nini hapa katika huu ukiwa, ambapo utaandaa sasa hapo Isaya 40:12. Bila kwenda mbali nitaongea tu na yote mnayafahamu. Mwanga ni neno la Mungu. Sababu tukirudi tena katika hapo Mwanzo 1:2, ni Mungu ndo alisema que la lumière soit et la lumière fit. Si ndio hivyo eh? Sababu alipoona kwanza ilikuwa na giza. Baadaye yeye akasema, il a seulement prononcé la parole. Mungu hakuwasha mampule, hakuwasha AC, Mungu hakuwasha hizi. Hapana, il a dit, alisema, alitamka. Haleluya. Alitamka tu na mwanga ukatoka. Alitamka, hakuwasha hizi mataa. Giza lilikuwepo, lakini ilikuwa utupu. Ikabidi Mungu atamke. Mungu alipotamka mwanga ukatoka na mwanga ukakuwepo. Mwanga ni nini?
Bila kwenda mbali jamani, saa zimeenda. Mwanga ni neno la Mungu. Mwanga ni uwepo wa Mungu. La présence de Dieu. Écoute maintenant, huu uwepo wa Mungu, huu uwepo wa Mungu ukiwa ndani yako unakuletea mwanga. Na huu uwepo wa Mungu unakuja na neno. Amen. Neno la Mungu ni kubwa kuliko neno langu. Ni kubwa kuliko neno lako pia. Sababu écoute, kuona, voir, c'est la lumière qui nous fait voir. So unajua hivyo eh? Aha. Ndio maana mtu ambaye hana neno hawezi kuona.
Kuona.
Hawezi kuona. Kwa nini? Kwa sababu hana neno ndani ya. Ili kwamba Mungu naye sasa apate nafasi ndani yako, lazima akuingizie
Mwanga.
Kwa hiyo Yesu anapokuja anakuja na mwanga.
Mwanga.
Na unapokuwa na mwanga, je, mwanga na giza unaweza kukaa pamoja?
Hapana.
Hapana. Giza linaondoka, mwanga unabaki.
Unabaki.
Lile giza lilitoka wapi? Lile giza lilikuwepo sababu hapakukuwa uwepo wa Mungu, kama tulivyosoma katika kitabu cha Yeremia na kitabu cha Waefeso. Kwa hiyo Mungu alipokuja akatamka na mwangaza ukatanda. Kwa hiyo bila kuongea maji, bila kuongea utupu, bila kuongea ukiwa, tuongee tu giza, sababu ndio swali lililokuja kwenye giza. Kifupi namalizia kujibu, nasema hivi: giza lilitokana na ukosefu wa uwepo wa neno la Mungu mahali pale. Na mpaka leo mahali popote ambapo hapana neno la Mungu pako giza. Mungu atapaona pako giza. Kumbukeni, c'est Jésus qui a vu les ténèbres. Ce n'était pas un homme. Et Dieu c'est un esprit. Si ndio vile? Mungu ni roho na ni Mungu aliyeona hilo giza. Ina maana hili giza, cette ténèbre que Jésus parle dans Genèse, ambayo Mungu aliona na macho yake. Je, macho ya Mungu ni kama yako? Hapana. Macho ya Mungu sio kama yangu. Macho ya Mungu ni ya kiroho. Mungu akisema niliona, maana yake Mungu anaona kabisa katika ulimwengu wa roho. My God, my Lord. Na ana pia uwezo wa kuona katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo hili giza kifupi ni ukosefu wa utukufu wa Mungu. Ni ukosefu wa neno la Mungu. Ni ukosefu wa neno la Mungu. Na Mungu alipotamka neno, na mwangaza ukaja, na mwangaza ukaangazia. Neno la Bwana ndiyo mwangaza. Ndio maana Yesu alisema mimi ndiye mwangaza. Ndio maana Yesu anatufanisha sisi na taa. Eti taa inapowashwa, je, inawekwa chini? Hapana, inawekwa juu ili kwamba iangazie watu wengine. Sisi ni taa. Kwa nini? Kwa sababu tunaangaza mwangaza wa Yesu. Na hiyo mwangaza wa Yesu ni nini? Ni neno lake ambalo liko ndani yetu. Kwa hiyo neno ndiyo mwangaza. Na ndio maana pale alitamka neno na mwangaza ukawepo. Kwa hiyo giza ni ukosefu wa neno na mwangaza ni uwepo wa neno. Hilo nafikiri nimemaliza.